Bwana, umekuja kushuhudia mchezo kati ya timu Kiba na timu Samatta. Uliumisi mchezo kwa kiasi gani mpaka leo umeamua kuja uwanjani kwa mara nyingine?
Mi niseme tu kwa kuwa mimi ni mwana michezo, mechi nyingi sana huwa nahudhuria, sio timu Kiba tu. Hata ukiandaa ndondo yako mimi nakuja kwa sababu ni kwenye familia ya soka mimi ndo niko.
Bwana, ukiachana na timu Kiba na timu Samatta, vikosi vyao kwa upande wako unaizungumziaje, na wewe pia uko kwa upande gani na kwa nini upo kwenye huo upande?
Mimi niko timu Kiba, ni sio mara ya kwanza kuwa timu Kiba na wala sio kwa sababu ni mwana Yanga mwenzetu. Mimi ni mapenzi yangu tu kwamba mimi kuwa kule na kwa leo mimi nitashabikia timu Kiba na nahisi tutalipa kisasi kwa sababu tulifungwa mechi iliyopita.
Unatoka?
Leo tunatoka tena vizuri tu.
Manake hii game bana ni kama Simba na Yanga hivi, sababu timu Kiba kuna Yanga wengi, pia Samatta kuna Simba wengi.
Sisi tumekuja kwa jitihada moja za kulipa kisasi kwa sababu mechi ya kwanza tulifungwa. Leo tutacheza kwa bidii ili tupate matokeo.
Yaani kurekebisha hapo, ni mechi zote tangu mwanzo kucheza timu Samatta na timu Kiba, timu Kiba mmefungwa zote.
Leo tutaweka historia leo.
Kuja kupindua meza.
Kupindua vile na kuweka historia.
Bwana, ukiachana na mechi, kivutio kingine leo ni Bernard Morrison. Yuko timu Samatta bana. Leo huko tofauti, ushamzoea kumuona Yanga, utofauti huo pia wewe umeupokeaje?
Kwanza ni shukuru viongozi wa Yanga kwa kulifanya hili liwe, kwa sababu tulikuwa tunasikia tu kwenye mitandao kwamba Morrison atasaini Simba. Sisi wa mashabiki tukawa tumewaamini viongozi wetu kwamba wana jambo la kutuambia. Mwisho viongozi wengi wa Yanga Afrika wametuhakikishia sisi wanachama kwamba mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na Yanga. Sisi tunasubiri deni hilo la huo mkataba na Morrison na Yanga, tuone je, huo mkataba ulikuwa ni halali, ulikuwa ni feki.
Lakini inashtua, na kwa upande mwingine mashabiki wa Yanga wamelipokea kwa upande mwingine na kwa jicho lingine kabisa, tofauti na wao ambao walikuwa wanatazama. Binafsi wewe kama mshabiki wa Yanga ulikuwa na umehakikishiwa kwamba Morrison kaongeza mkataba, mara ghafla leo pap katambulishwa Msimbazi. Taarifa ulivyoipokea kwa mara ya kwanza ulijisikiaje?
Unajua mchezaji kama Bernard Morrison ni kiufupi ni mchezaji mzuri. Ila niende kwenye swala la mkataba kwa sababu hawa wachezaji wanaotoka nje ya nchi huwa mikataba yao wanaijua wao wenyewe kwamba kitu gani ulichokosea, kipengele gani ulichokosea. Na ndio maana unakuta mchezaji mkubwa kama Emmanuel Okwi alishawahi kuleta shida Simba na Yanga, lakini alichokuwa anakifanya alikuwa anajua kichwani kwake. Sasa sijajua huyu msumbufu wetu kwamba je, alichokifanya je kiko kichwani mwake au kiko kichwani mwetu. Sisi tunataka viongozi wetu, sisi tuliwaamini viongozi wetu, wakatuambia mchezaji Bernard ana mkataba na Yanga wa miaka miwili. Ulikuwa mkataba wa miezi 6, umeisha mkataba wa miezi 6, wakampandishia mkataba juu tena wa miezi miwili. Kwa hiyo sisi tunachosubiri ni jibu kutoka kwa viongozi wetu. Sisi hatuwezi kuongea jambo lolote kwa sasa hivi kwa sababu viongozi wetu bado hawajatupa taarifa kwamba kweli walikosea ule mkataba au kipengele gani walichokosea, ili na sisi mashabiki tujue kitu gani cha kufanya.
Na endapo ikatokea sasa wakawahakikishieni kwamba Morrison mkataba wake ni halali, ni mchezaji wa Simba, mnalipokeaje ile neno nalizungumzia?
Mimi nitaenda kwenye misemo ya zamani kwamba anayekumulika mchana ujue usiku anakuchoma. Kwa hiyo sisi wanachama tutaamua jambo gani la kufanya, kwa sababu itabidi viongozi wetu tuwape adhabu, kwa sababu haiwezekani sisi utudanganye, umeelewa? Kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko wao viongozi, umeshaelewa? Alafu isitoshe sisi mashabiki wa Yanga kuhama Yanga ni ngumu sana, lakini kiongozi ni rahisi sana kuhama kwa sababu ishatokea kwa baadhi ya viongozi, leo kesho yupo, kesho hayupo. Lakini sisi kutuondoa Yanga Afrika, hii ni ya kwetu brother, hii ni ya kwetu.
Lakini bado engineer anaendelea kuwasisitiza kwamba moyo watulivu, usajili wa kishindo unakuja. So far mpaka sasa hivi wachezaji ambao tayari wamesajiliwa, wana Yanga mnaupokeaje na mnazungumziaje?
Usajili uliofanyika kwa wachezaji hao wanne kama sikosei, mimi kwa upande wangu mimi ni wazuri kwa sababu Mustafa Yasini ni mzuri. Kijana wetu tulimkuza sisi wenyewe, amefanya vitu vizuri, kashaitungua Simba akiwa watoto, kaitungua Simba akiwa mbao, kaitungua Simba akiwa timu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kumrudisha nyumbani Waziri Junior sisi kwetu ni faraja, kwa sababu haiwezekani ile nyota ambayo alionyesha huko ikang'ae sehemu nyingine. Bora ing'alie Yanga tuione. Kama tutaiharibu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande wangu yule mchezaji ni mzuri, japokuwa kwa mimi kumuingiza kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja bado, kwa sababu bado ana umri mchanga, ila mimi nahisi ni hazina kwa taifa.
Na alikuja Azam mara baada ya kutoka Toto, alifanya vizuri, Yanga akataka kumsajili kashindikana.
Azam wakawazidi Kete wakamchukua. Sasa hakufanya hakuwa bora sana kwenye timu kubwa kama Azam. Pengine kuja Yanga muoni kama kiwango ambacho pia alikionyesha Azam kinaweza kukatia shaka nyinyi kwa upande wenu?
Football inabadilika. Unaweza kuwa mchezaji wa klabu kubwa ukaja klabu ndogo ukafeli. Ukawa mchezaji wa klabu ndogo ukaenda klabu kubwa ukafeli. Kwa hiyo tuombe Mungu hapo kitu gani kitakachotokea, lakini niseme kwamba kama mchezaji unayekuja Yanga Afrika unajitambua, hii ni timu kubwa ina mashabiki wengi, lazima kuna kitu unatakiwa uonyeshe.
Swali la mwisho, mmeachana na Papy Tshishimbi, moja kati ya wachezaji ambao mlikuwa mnawategemea sana kwenye msimu uliopita kwenye misimu kadhaa. Kelvin Yondani pia mkongwe na Juma Abduli. Wana Yanga hili mnalizungumziaje, especially nyinyi kama mashabiki?
Hili swali naomba nikujibu hivi kwamba ndugu mtangazaji, kwa upande wa Yondani, kwa upande wa Juma Abduli, sisi wana Yanga tumeumia, mpaka kwa Mrisho tumeumia, ila kwa sababu viongozi wetu walitupa surprise kwamba tutaumia kwa baadhi ya wachezaji ambao tunawapenda, basi tuone wao watatujibu kwenye usajili wa aina gani, kwa sababu leo hii nikitumwa fullback wa kulia namba moja kwangu mimi ni Juma Abduli, umeelewa? Japokuwa Kevi namba yake na watu wengi, hata watu wawili watatu, lakini kwenye upande wa Juma Abduli mimi ndo nitakapoumia Juma Abduli, lakini sio kwa Kevi.